Nini? Njoo nje huku.
Wewe ni nani?
Usiogope, mimi ni mtu mwema tu. Mumeo amenituma nije kusafisha nyumba. Nyumba ina shida hii.
Mume wangu amekutuma? Tashukuru sana mganga, maana humu ndani kuna mauzauza kila siku, asubuhi, mchana, jioni, hatuna amani. Kuna vitoto vinatusumbua sana kwenye nyumba hii. Karibu mganga,
Hii nyumba ina matatizo. Kuna vitu vya ajabu. Kuna uchawi upo kwenye hii nyumba.
utakuwa umetusaidia sana. Karibu.
Ngoja nianze kazi yangu. Kuna vijini naviona. Hivyo naviona vijini. Ngoja nivichomoe.
Bimdashi, mbona ule mzigo nakuta umeanguka pale nje? Yaani lile tenki pamoja na lile chuma. Jana nikaliona, nikakausha. Sasa nikajiuliza hata kama tipa lilikuja huku lilipita wapi? Limedondokaje lile chuma lile?
Nilikuwa nimekaa hapa muda wa mchana, nimesikia tu ti, mimi nikanyanyuka nikaenda mpaka kule. Kwenda kule, cha ajabu mwanangu, nimekuta sasa lile dude limeanguka chini, lile tenki limedondoka chini.
Lile tenki. Oh, kwa hiyo lilijaa sana maji, sio?
Lile halikujaa sana maji, lakini kadondosha huyu mtoto humu ndani.
Hebu kwanza bi mkubwa. Mtoto yupi hiki kidogo hiki kitoto cha miaka 8 7?
Hiki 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 unachokiona kitoto,
Yeah, bi mkubwa unanipanga. Unanipanga muone. Nisikilize bi mkubwa. Hivi kwa akili zangu kweli unaweza unanivizinga kweli au mchezo unaonichezea? Bi mkubwa, kitoto kile kidondosha wakati mimi na ubavu wangu mwenye mibavu muuni mwenyewe kontawa siwezi kudondosha lile dude. Yeye atadondoshaje yule mtoto? Kitoto kidogo kila kina hata nguvu nikikamata na kinyanyua hivi tu kwa mkono mmoja kidondosha lile dude bwana. Hebu ongea lugha nyingine bwana. Bi mkubwa, mimi na wewe ndo hapo nasema una mashetani. Kwa sababu unanidanganyaga. Ah, shazingua.
wewe huwezi kunielewa. Kile kitoto ni kichawi, kwa sababu nilivyoenda kukihakikisha kwamba ni kitu gani kimedondoka, nilimkuta yule mtoto kakaa juu ya lile chuma. Nikamuuliza, hapo unafanya nini? Alichokifanya aliniangalia na kunidharau na kunicheka. Alafu nakataa nini sasa?
Hebu kwanza bi mkubwa, subiri tuongee kitu zima. Wamejua hiki kitoto kichawi kimetoa wapi uchawi wako ule na wewe?
Oho,
Hebu kwanza, kwani yule mtoto katokea wapi? Maana nikakuta papa papa mara mtoto tunaye ndani. Sikupata wasaa wa kuuliza sababu mimi mwenyewe nikishinda zangu kule kwenye kichaka kule natulia zangu angalau na film na lala hadi mchana nikiwaza maisha. Sasa yule mtoto kaingiaje? Ni mtoto wa nani?
mimi yule mtoto simjui ni mtoto wa nani, lakini nashangaa tu huyu mwanangu humu ndani kampokea, kamkaribisha, yuko humu ndani, lakini hiki kitoto kichawi anasema mjui alikotoka wala wazazi wake hawajui.
Kwa hiyo anamjua. Kwa hiyo ina maana huyu Amina amempokea yule mtoto hamjui alikotokea.
Sawa sawa kabisa.
Sasa wewe umejuaje kama kichawi?
Umesikia sauti ya ufunguo wa Satai?
Ndiyo, nimesikia. Sayuni kapata wapi kutaja jina la kuzimu?
Kapewa mamlaka na kakula nsenjele kutoka kwenye mamlaka ya wana wa Adamu.
Lakini mbona aliweka kificho kwenye maagano yetu?
Watabiri huwa hawafungue njia zote, lazima waweke kificho.
Kuficha kwao watafanya tuharibu mambo yetu.
Ni kweli, na hilo ndio linampa nguvu na kiburi. Tunatakiwa tupambane naye.
Sasa tuanze kuonyesha nguvu zetu kabla ya kuua nafsi ya Sayuni.
Hivi kwa akili ya kawaida tenki limedondoka na yule ni mtoto mdogo pale juu kapandaje?
Sasa watoto kudanda na wewe bibi mkubwa mwenyewe shacheza sana ile michezo kupanda kwenye miti sasa pale. Kukaa alikaa juu kwenye bomba au kwenye nini?
Kakaa kwenye lile bomba la juu.
Ile kawaida. Sasa we muoga basi. Ninachogundua hapo wewe ni muoga. Sio kwamba ule mtoto mchawi, ila wewe bi mkubwa ni muoga. Sijui wewe ni muoga. Sio yaani mimi nataka unihakikishie umejuaje kama kawiza ni. Kama kawiza ni mapema tunakashughulikia bi mkubwa. Tunakakamata pale tunakatia mkudu kale. Yaani kama uchawi wake kafanyia kwenye mti au tunakacha kanaoza sehemu. Mimi kale nakakamata. Ukinihakikishia kama kale kachawi nakatoa.
Yule huwezi kumkamata wewe. Hata siku moja. Au subutu na haumuwezi. Yule mtoto mchawi, nisikie mimi.
Bi mkubwa tunatishana. Ila michaka ujue. Sawa. Mimi nitataka nijihakikishie mwenyewe mwanga ule mtoto au vipi? Mwenyewe chaka afu mimi namba ujue. Mimi chafu ujue. Umeelewa mimi sisandi wanga afu uchawi uende kwa mentali. Mimi hai hai mtoto ganga ada zipo kichwani. Usifikiri kutokuvuta bangi zangu karibu wiki kadhaa hizi basi itakuwa zimeisha ufahamu. Bangi mvuto mmoja miaka 12. Sasa fikiria nimepiga mivuto mingapi bado inaishi kwenye kichwa changu. Bi mkubwa nisikilize. Mimi nitaanza kukafanyia uchunguzi kuanzia A hadi E, yani kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye vidole. Nikihakikisha kwamba kweli ni kachawi, utakakuta nimekatia kudo au nimekanyonga, nimekapiga kadi kajambe. Nakwambia. Yaani kadi kati ya roba yangu kale kana jamba hai hai kana kufa. Mimi nakwambia. Kitoto kiduchu kile kitu hangaisha kichawi. Afu ubaya zaidi hakijui kilichotokea. Kwa hiyo sina mtu wa kunishtaki hata nikikinyonga. Sasa usije bi mkubwa kasababisha maafa, mimi nikakaua kale katoto, kumbe sio kachawi, tukapata dhambi.
Naona sasa umeingia kwenye mamlaka ya Satani.
Na huo ndio mwanzo wa ushindi wetu.
Hakikisha unajilinda, ila hutaki kumwamini kinda wetu.
Lakini Sayuni wana muungano na wana wa Adamu.
Hiyo tunahitajika kuwa makini sana na Sayuni.
Sasa we si chaka. Basi uchaka wako nataka upeleleze kwa yule mtoto, utaniletea jibu hapa.
Mbona mimi nitakuletea taarifa zilizo kamili, yani daftari kama linaanza moja hadi mwishoni ukurasa wote unajaa na kuletea habari. Kwa kumbe nipasha hizi habari bi mkubwa, tulia. Mimi ndio kontawa naanza kufuatilia mwenyewe. Sawa. Kwa hiyo mimi nitaka nijionee mwenyewe kwa macho. Sawa. Umeelewa kitu bi mkubwa? Ila kitu kimoja. Mimi leo nimempigia mwanangu jue. Nimempigia, nimemkuru mwanangu au mwanangu maeneo, niko maeneo mwanao ya kuganga, ya kutamba yani. Umeelewa? Lakini haya maeneo nimetaitika. Huwezi kuamini bi mkubwa, hii nyumba kweli kuna mchawi. Mimi nimeenda pale mlangoni bi mkubwa, naongea na mtu mimi namuona yeye anioni. Anasema anaona pleni tu eti peupe. Nikauliza mwanangu ananiektia mwanangu 26 namba au ndio anataka nibaki? Lakini baada ya kujua, baada ya kuendelea kuongea naye nikagundua bi mkubwa, hii nyumba haionekani.
Sasa unadhani huyu mtoto naokuambia kwamba ni mchawi, unaona kama ni uongo? Ni kwa nini watu watutoke nje?
Sasa sikiliza. Tulia bi mkubwa, mimi mtoto wako wa kiume. Sawa, alafu tunashangaa mumewe huyu Amina ana taarifa nasikia anapigiwa simu anapata bado anatulia. Itakuwa au mchezo anaujua. Sasa wewe tulia. Mimi mkubwa niachie mimi. Mimi si ndo kota wako na nikubali. Mimi chaka namba tulia. Tulia bi mkubwa. Nitakipeleleza mimi.
Wewe ni nani unayekuja nyumbani kwangu bila kupiga hodi?
Mama, nimewaita hapa, nataka kitu kimoja tu.
Kwa dada. Naomba umwambie mwanao hanitoi katika nyumbani. Nataka niende nyumbani kwangu nikaiangalie familia yangu. Alafu mama, kuna kitu kimoja ambacho dada anatuficha. Ile siku nanipigia simu nije hapa, huku njiani kuna dada nilikutana naye. Huyu mdada ni mweupe hivi, ana manywele hivi. Alinisimamisha ongee na mimi. Baada ya kusimama yule dada akaniambia, naomba ukamwambie Satai tarehe 22 mwezi wa 12 2012 alifanya nini?
Mimi ni malkia wa tatu kutoka kuzimu.
Umekuja kufanya nini kwenye ulimwengu wa wanadamu?
Huu ulimwengu kabla hamjaishi nyinyi binadamu, tuliishi sisi. Baba yenu nyinyi ni baba yetu sisi.
Sasa unataka nini kutoka kwangu?
Mimi nikashangaa, dada yangu mimi haitwi Satai, anaitwa Amina. Akaniambia ndo huyo huyo Satai ndo jina lake, ndiye mnamjua Amina. Kwa hiyo naomba ukamwambie. Mimi nikawa sina jinsi, alafu sijajua hilo jina dada limetokea wapi. Nikaishia tu kumwangalia tu yule dada. Basi dada akaondoka na mimi nikaendelea kuja huku. Kwa hiyo mama, naomba umuulize mwanao hilo jina la Satai kalipata wapi? Kipindi sisi familia yake na wewe mzazi wake uliomzaa tunamjua kwa Amina. Yeye hili jina kalipata wapi? Au kuna kitu gani anatuficha dada? Mbona hatumuelewi? Amina, familia yangu yote wanajua wewe ni Amina.
Nataka kushirikiana na nyinyi kupata ufunguo wa Satai.
Njia yetu ni njia yako.
Haya, jina la Satai umepewa na nani? Eh? Amina, wewe kipo unachokijua kwenye maisha yako, basi tuambie na sisi ili tuweze kukijua. Kwa nini unabaki nacho peke yako? Na mimi kama mama yako niambie ni kitu gani ambacho unacho wewe.
Mama, wewe ndio mama yangu ulionizaa, umeniweka tumboni miezi 9. Wewe ndio ulionipa jina hili la Amina. Sijui jina lolote linalohusiana na Satai mama. Alafu hizi taarifa anazosema huyu mama, nishakuja kukwambia, nilikutana na mtoto aliniita Amina, lakini baadaye akaniambia tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2012 nilifanya nini? Mama, sikumbuki chochote kuhusiana na tarehe hizo. Na taarifa hizi mama nilikuja kufikishia. Sasa iweje leo mama uanze kuniuliza kwamba mimi najuaje ya mambo haya? Alafu juzi kati mama, si nilikwambia kwamba wakati nafanya mazoezi ile jioni nilikutana na mdada pale amevaa manguo kama ya uganga, huku meusi huku mikononi kama mekundu. Aliniambia, Satai, nataka niongee na wewe. Nikamwambia dada, utakuwa unanifananisha. Mimi siitwi Satai. Akaniambia uko kwetu tunakufahamu kama kwa jina la Satai. Nikamwambia hapana dada, mimi naitwa Amina, utakuwa umenifananisha. Niliondoka. Na taarifa hizo mama nilikuja kukwambia. Mama, sijui chochote kinachoendelea kwenye haya mambo yanaendelea ndani. Sijui chochote mama yangu, naomba uniamini.
Sikia nikwambie, ni kwa nini uwe wewe tu? Hakuna watu wengine ambao wataambiwa nao watu? Ni wewe tu. Wewe kipo unachokijua, kipo wewe.
Mama, laiti kama ningekuwa na uwezo wa kuwatoa humu ndani, wallahi na pia leo hii mama ningewatoa. Sina uwezo huo mama, na siwezi namna jinsi ya kuwatoa nyinyi, lakini ningekuwa naweza kuwatoa mama, leo hii ningewatoa. Nakosa amani sana mama na jambo nilokuwa nayo. Sina amani. Nategemea nyinyi ndo ndugu zangu pekee ambao mnaweza mkanionea mimi huruma kwa haya yanayoendelea. Lakini leo hii mama, na wewe umeamua kuungana na mwanao kunididimiza mimi na kunihukumu kwa vitu nisivyovielewa. Mama, naomba unielewe. Sijui chochote kinachoendelea humu ndani. Sijui mama, sijui jamani. Nioneni huruma na hali yangu jamani.
Dada, hebu acha uongo. Hebu acha kuchezea akili zetu. Wewe mbona mnafiki sana dada yangu? Eti unasema sisi ndugu zako. Ndugu zako ungetufanyia mambo haya yote unatufanyia? Ndugu zako ungetukwamisha humu ndani. Mimi siende kuangalia hata familia zangu.
Eti hali yangu. Hiyo hali yako nani asiyoipitia? Hiyo hali yako wewe ndio wa kwanza. Katika hii hali yako unasema wewe ndio wa kwanza. Kwa hiyo tushinde kuongea unayotufanyia, tushinde kusema unayotufanyia kisa hali yako. Dada, nachokitaka unitoe humu ndani nikaione familia yangu. Sio kitu kingine. Yaani na hicho nachokiongea saa hizi na sitaongea tena. Na kama nitaongea nikiwa nimetoka humu ndani kwako. Sihitaji kuendelea kubaki katika nyumba yako. Naomba niondoke nikaangalie familia yangu. Nimemaliza na sitaongea tena.
Mama, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Leo wakati nanyosha miguu nilipita njia huku bondeni. Sasa nipo katikati kwenye kile kipori, huku kuna majani mengi afu kama kuna nyumba nyumba huku. Nipo katikati, mbele kuna mdada nimemuona mweupe. Ananiambia, we Satai, naomba niongee na wewe. Nikamwambia mimi Satai? Mimi siitwi Satai, naitwa Amina. Akasema yeye uko kwao wao wananijua kama Satai. Nikamwambia hapana, utakuwa umenifananisha. Mimi siitwi Satai dada. Nikaondoka. Lakini mama, mbona kama vibweka vinaongezeka?
Alafu wewe ni muongo. Acha kuniongopea.
Mama, mimi naweza nikakwambia uongo? Mtu amenitokea wa ajabu mama, amevaa manguo kama ya uganga, huku mekundu na huku mbele sijui ni meusi, yani ni akani. Kwa kifupi mama, yule sijui ni shetani, sijui ni nani, sijui, lakini sio mtu wa kawaida. Toka mida ile mama, nimekosa amani mpaka sasa hivi. Sasa hizi nikushirikishe mamangu ili swala, unaniambia mimi muongo?
Sasa mimi nikusaidie nini? Acha uongo. Nimeshakwambia usiniongopee. Alafu mwanangu, umezoea vya kunyonga, vya kuchinja uviwezi, na utabakia hivyo hivyo.
Mama.
Wewe kimvuli cha Sayuni, umekuja kufuata nini katika hii nyumba?
Haujui kama hizi zote ni miliki zangu?
Kumbuke utawala wako ulikufa katika maagano 10 yaliyopita.
Nyinyi ni wageni katika falme za wanadamu, mimi ndiyo mmiliki.
Ina maana unasadiki makosa tuliyoweza kufanyiwa?
Vita vya mwanadamu na nafsi haviwezi kuisha kama hamtaondoka.
Hatuwezi kurudi bila kukamilisha lililotuleta. Na wewe ondoka kabla hujaanza vita na sisi.